Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika maonyesho ya kimataifa ya mafuta na gesi asilia pamoja na nishati na madini ili kuangalia fursa zilizopo kwenye sekta hiyo ili kufanikisha kukuza uchumi wa nchi. Na kufuatia uvumbuzi wa nishati za mafuta na gesi asilia nchini, zinatoa fursa kwa Watanzania kujifunza mambo mengi kutoka nchi mbalimbali zinazoshiriki maonyesho hayo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufaidi matunda yake baadaye. Maonyesho hayo yanafanyika kwa mara ya pili nchini, yameandaliwa na taasisi ya Expoling Event na and Publication ya hapa nchini ikilenga kutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa sekta za mafuta na gesi.
Huu ni mwaka wa pili tumekuwa tukifanya haya maonyesho ya mafuta na gesi. Ukiangalia mwaka huu kuna maongezeko ya kampuni ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya. Kama unavyoona huko ndani, tokea jana na leo na mpaka kesho itakuwa inaendelea. Mwamko ni mzuri sana.
Kwa labda mimi nitoe rai kwamba unapopata taarifa ya maonyesho kama haya, jitahidi njoo ona watu wanafanya nini, kwa sababu kwa hali kama hii unaweza ukapata soko la nje hata ya Tanzania. Kwa mfano kama sisi ni kampuni ya Tanzania, lakini tumeweza kubadilishana kadi na watu kutoka Italia, kutoka China, kutoka India.
We are here at the Oil and Gas Exhibition 2016, and we were also exhibiting last year, and hopefully we'll see us more. We are establishing the market for prefab structures in Tanzania. We do all kinds of projects, and we are getting a lot of interesting feedback from the market. Hopefully we are seeing more towards 2017.
Naam.